Yanaendelea. Nimetangaza ndoa rahisi kiasi hicho. Kunguni wewe ukae ili kanisa unazinizini kama mbwa za kilabuni, nitakuja kukutoa kwa lugha mbaya. Unayetaka vya mashera jiandae, tutakufungisha, utavaa shera. Umewahi kuzini? Amna cha shera jeupe, unavaa la krimu. Au jekundu au la papo. Huyo Dafroza anaitwa Froza, si hakuvaa shera, ndoa imekamilika leo, katokea kwa Yohana, wako wanamcha Mungu wanaendelea. Uliwahi kuzini? Ukisema tu sijawahi kuzini, tunawaita akina mama na manesi wanakukagua. Ukiangaliwa haujawahi, ulitengenezesha bikira, Yesu anakupiga. Kwa sababu nimesikia sasa hivi na bikira mnaziunda. Lakini kwa maisha yako wewe unayofahamu, mimi nakupeleka mpaka kwa daktari. Nao manesi akichunguza akashindwa na kupeleka kwa bingwa, nithibitishie. Wale wako nidanganya, ndoa inafia hapo hapo. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Usipoelewa kwa lugha ya upole, nayo lugha nyingine. Kucheka cheka kwangu na kulia kwangu msikugeuze na kudhani nitabadilisha uelekeo wa imani yangu. Usidhani, usifikiri, usitazamie hilo. Imani hii imenigharimu mtoto. Imani hii imegharimu maisha yangu. Niko hivi, niliapa kwa hivi. Na wote wanaonifuata sharti wajikane, wabebe msalaba kisha wanifuate. Sijakwambia uje tu ambaye hujawahi kuzinizini. Lakini saa unapofanya commitment, tunajicommit, unajiweka kwamba mimi sasa niko pamoja na wewe, unajiungamanisha, nitatembea nyuma yako. Hiyo saa umehesabu gharama. Sasa akili zenu zinawaambia mchungaji atabaki peke yake. Kwani ulinikuta na nani? Kwani sikudhani mimi naweza nikaja kufika 2024. Tangu nimeanza kuhubiri nilijua kifo kinaniotea. Sikuamini kwenye maigizo, siamini kwenye maigizo. Na ndio maana nasema shinda na Biblia, tembea na Biblia, utaandika message ya kizinzi huko. Leo msinichoshe, sijataka kuchukua simu zenu zote. Na kila kinaweza kuambia mchungaji basi alimpania ndio maana amesimama. Jaza wewe. Ila mimi ninachojua nimesimama kujaribu kuamsha moyo wako. Ngoja niwaambie na siri ambayo haipo. Nimeona aliyetoa kipindi alimpa mtu aliyeshughulika na msiba tu. Kwa hiyo kimsingi aliposimama niona nguvu ni chache. Mwelewe, mimi ndo niliyemkatisha, nimwandikia ujumbe pale nikasema asubiri zaidi ya nusu saa baada ya nyimbo.
Kwa sababu nguvu ni chache. Na nikaona kuna haja nisimame walau nipashe moto. Tunapoingia kuomba, tuingie kuomba pakiwa pana walau kuna kitu unakikabili. Nataka ujue sikuja hapa kwa sababu nataka kupambana na mtu unayefikiria wewe. Ila kwa sababu ninaongelea Biblia ambayo kwa sehemu kubwa ni kitu ambacho yani kwa gharama zote, uchungu wote, maumivu yote tuliyoyapitia. Ni watu ambao mnafikiria imani tutaitua kirahisi tu, tutaidondosha kirahisi tu, eti kwa sababu ya mapigo, kwa sababu ya upweke, kwa sababu ya unyonge tunaweza kukutana nao. Haidondoshwi kirahisi. Sisi ni wale wasemao ya kwamba twapigwa lakini hatukati tamaa, twaangushwa chini lakini hatuangamii. Imani hii imenigharimu, ni kitu ambacho siwezi kukidondosha kwa siku mbili au tatu, na wala siwezi nikaja kuona fahari ya kujaza kundi kubwa wakati nilipoteza mtoto nikiwa naamini heri niwe na watu wachache lakini walionyooka. Katika kitu nilikataa, siwezi kumtoa mtoto wangu sadaka ya mimi kustarehe duniani. Na ndio maana hata ushauri wa wauaji wanaonitesa wanasema maneno yako ni ya kweli ila punguza. Nasema mungeniambia punguza kabla mjaua mtoto, inawezekana ningepunguza. Kuacha kusema yale ambayo mnayajua ni ya kweli na kwa hayo mmeua mtoto, siwezi kuacha. Itakuwa nimetoa sadaka mtoto, itakuwa nimetoa sadaka, manake ndiye aliyekuwa anasababisha niongee hata ambayo hamtaki. Alimada mnayakubali ni ya kweli, ni ya haki, mmeua mtoto, nimalizieni na mimi. Sio nikaishi maisha nimemtesa mwanangu mpaka nakuja kufa, mpaka nakuja kuuawa. Nimehubiri maneno ya kuonyesha azaliwe, atokee mtu atakayekuwa alama ya msalaba duniani, atakayekuwa alama ya Biblia duniani. Nimehubiri kwa jasho na damu. Alafu leo hii ufikirie tu kirahisi, mchungaji ametingwa, anahitaji watu wa kuungana naye ili tuwe wengi kanisani. Sasa hivi amepoa, hafuatilii fuatilii. Wewe shika adabu yako, shika adabu yako. Hesabu gharama, hesabu gharama. Katika dhambi utaniona nina uchungu na hasira na mtazamo ule ule. Dhambi ya zinaa, dhambi ya zinaa, dhuluma na dhambi ya nini? Dhuluma na dhambi ya nini? Yaani mimi nikikuona unamfanyia mtu kile ambacho upendi kufanyiwa, unamuumiza mtu, unamuonea mtu, unamfanyia na ujerewi, hapo utaniona na kofi ambalo hujui lilikotoka. Nisipokupiga linaloitwa la kimwili, nitakupiga linaloitwa la kiroho, nitakutwanga maneno hapa, hautaona hata mbele ninakohubiria huko. Kwani mimi nishakwambia hili kanisa lazima tuje tufike mwisho tukiwa 200. Mimi tuje tuwe watatu sawa, tuje tuwe watano sawa, tuje tuwe 1000 sawa, lakini nafikiria kitu kimoja, mpaka dakika ya mwisho sura ya kanisa duniani iwe inaonekana mpaka dakika ya mwisho. Hata kama tutashindwa, tuonekane tunataka. Kushindwa tumeshindwa, lakini tunataka. Hebu mwambie jirani yako, usimzoee mchungaji, wala usimchukulie poa.
Wala usimchukulie poa.
Usimzoee.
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 Ni yule yule.
Ni yule yule.
Jana na leo.
Jana na leo.
Hata milele.
Na hata milele.
Muulize huyo moda na shuti hapo. Juzi mamake kasema sema naye, Ana mambo yake anafanya fanya kwa mume wake kule. Asubuhi kuna kucha anatuma message, nimeenda kumsalimia mama anaumwa. Ameondoka, nimemwambia mama yake usimtumie ujumbe wowote wala usimpigie simu ya aina yoyote. Yaani kama unamuona huyu anaishi hapa, anaishi kwa sababu amekutana na kikingi mwenzie. Huyu haamini kuonywa. Haamini kuambiwa umekosea. Ukimwambia tu umekosea, anaanza manunguniko, anakasirika zaidi. Yeye anakimbilia umenionea, umenionea. Mimi hamuoni hata jema hata moja kwangu, umenionea. Pumbavu. Mema yako hayafichi, hayazuii ubaya wako. Yaani mema hayafanyi hapa na shuti hapa mpaka macho anaacha kuona, utaona tu. Bwana Yesu asifiwe. Si swala la kwamba ukishakuwa na mema mengi unakuwa umesha qualify, huna mabaya au mabaya yako hayatasemwa. Kafanya fanya mapurupuru, mamake anaongea naye, nakuta analalamika tu pale, mimi mama, yani haumuoni hata jema hata moja. Nikamwona tu jambo moja nikasema, haya anayokonya mama yako ndio asigeuke akaenda kuwaka moto nyumbani kule. Na kila muda tu ni kuishi unaonewa tu. Hapana, mimi sionewi, akacheka cheka, akaondoka. Ajui hata kuondoka kwake kunaonekana tu kwamba huku ni kuondoka kwa shari, kaondoka pu pu pu. Kafika asubuhi, mama, mimi nimeenda kumuona Nkobera, mama yangu anaumwa kule. Nikasema mnajuaga sana wanaumwa kama kuna vitu vitaki kanisani. Akaenda kule kafika, nikasema usimpigie simu, usimwandikie message. Na anajua naye hapigi wala haandiki, na ni kweli huyu sio kawaida, ipita mpaka saa 8 hajapiga simu kwa mama yake au hajaandika. Nadhani akataka kumnyosha. Ikapita siku nzima, wa hajatuma. Kesho yake ndo akawa anapiga, mama mafuta uninunulie mama, na mimi nataka mafuta, nakuja leo. Sema ameshapona Nkobera, njoo. Nkobera ni mama yake. Akaja hapa, mimi sikusalimiana naye, nikasema dogo, mtu mzima atishiwi nyau. Usio ni mtu wa kututisha, tusiongee ubaya wako wote. Yaani ikishafika tu mara ukaona na kanisani nako ni kama tumekushambulia, tumeongea ubaya wako, dawa yako ni kwenda kumsalimia mama anaumwa. Nikasema sasa nataka nikushambulie bila salamu ili uondoke hapa, itakuwa ametingwa sana usiku wa leo. Waya asubuhi. Hili sio kanisa ambalo utaishi unavyotaka. Ulikuwa unavyotaka, ndio maana ulikwama ukaamua kuja, kwa sababu ulitaka uishi ambavyo wengine wako, ambavyo wengine wanapiga hatua. Hautaishi kanisa hili unavyotaka. Hebu mwambie jirani yako, hautaishi kanisa hili unavyotaka. Utaishi kanisa hili neno la Mungu linavyotaka. Na waliokutangulia wenye sifa njema walivyo ndivyo utakavyokuwa. Hutaki sepa. Mimi hakuna uliye maarufu unalipita neno la Mungu. Wala hakuna uliye na thamani unalipita neno la Mungu. Wala hakuna wingi wa idadi yenu unapita neno la Mungu. Nataka na wanaonifuatilia waweze kujua mimi siamini katika wingi wa watu. Siamini katika wingi wa watu. Mimi naamini katika ubora wa watu. Hata tukiwa watatu, tuwe ni watatu tuliojihakikisha. Nina uhakika unaweza kukutwa na mambo magumu yanakutinga, lakini my dear, ukishafika kwenye kutamka, kuwatamkia mabii.